Punde ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia klabu ya Yanga katika kipindi cha misimu mitatu. FIFA imeifungia klabu ya Yanga kutokufanya usajili kwa misimu mitatu mfululizo. Hii kufuatia sakata la Hamisi Tambwe kutokulipa malimbikizo ya pesa zake za usajili pamoja na mishahara. Na sakata lipo hivi kwamba Hamisi Tambwe alikuwa anaidai Yanga shilingi milioni 41 kwenye usajili wake kabla hajaondoka kwenye klabu hiyo, na baada ya Tambwe kuondoka alienda kushtaki klabu ya Yanga huko FIFA, katika shirikisho la soka duniani FIFA, ambapo FIFA iliamuru Yanga kumlipa Tambwe milioni 44. Mwisho wa siku Yanga walishindwa kumlipa Tambwe, na sasa FIFA ameifungia Yanga kufanya usajili katika kipindi cha misimu mitatu mfululizo. Huyu hapa wakili wa Hamisi Tambwe Felix Majani akieleza kwa kina kuhusiana na sakata hili, na pamoja na Hamisi Tambwe mwenyewe akieleza namna gani ambapo alipigiwa simu na wakili wake akimweleza adhabu ambayo wamepewa Yanga na FIFA kufuatia wao kukiuka kumlipa Hamisi Tambwe kwa fedha zake zaidi ya shilingi milioni 44 ambazo alikuwa ni akidai ikiwa ni mishahara ya kipindi kirefu, ambalo sakata hili limekuwa kwa muda mrefu, lakini sasa FIFA imetoa maamuzi. Ni nini maoni yako? Kupitia Elikunda TV tutazidi kukupa taarifa zaidi kwa yale yatakayojiri wakati wote.
Jina langu Felix Majani, mimi ni wakili wa mchezaji Hamisi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Hamisi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Hamisi akashinda, Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA, FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa, sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji kwa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Hamisi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Hamisi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA, anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa hawatasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi.